Baba. Sema moyo wangu unaleta.
Kabisa kukutana na mwimbaji mashuhuri kwa jina Reuben Kigame. Nataka tufanye naye mahojiano ya moja kwa moja. Karibu sana studio zetu za Clinton Media TV. Mwimbaji, tueleze wewe ni nani, unafanya nini?
Tayari umetaja kwamba ni mwimbaji. Ni kweli, nimeimba kwa muda mrefu, ni mwalimu pia na ni mwanahabari na vilevile mwanaharakati wa kutetea maslahi ya wanyonge, wasiojiweza, wanawake wanaodhulumiwa na vijana ambao wamefinyiliwa.
Yes. Yes. Yes.
So na development hasa ambayo haifikii mashinani. So huwa na defend hiyo, na pia nina jicho langu limeangazia mambo ya uongozi wa nchi. Yes.
Kuna wakati uliopita au election iliyopita, kuna mbinu mbona ulikataziwa kusimama na uko na unatarajia kufanya nini mwaka wa 2027? Bado utakuwa katika nyanja?
Okay. So sielewi kwa nini nilifungiwa, ila pale kwenye korti, kwa sababu nilipeleka kesi kortini, yule wakili wa IEBC alitaja wazi kwamba wangeniweka kwenye ballot, basi wale wagombea wawili hawangepata 50 plus 1. Hiyo niko na recording yake lawyer akisema hivyo. But also nilikuja kuguziwa na mwendani wangu wa karibu ni kwamba kama ningewekwa kwenye ballot basi vijana wengi walikuwa tayari kupiga kura for a new candidate, yani ile shock candidate. Zaidi ya milioni 8 hawakupiga kura, na pia kuna kura za kanisani, I mean, za dini, watu Waislamu na Wakristo wanafuata sana sera zangu za maadili, so pale kulikuwa na shida, kulikuwa na kinyang'anyiro kikali kidogo, ila kesho pia ni siku, naamini kwamba 2027 ni nafasi. Nilifungiwa 2 months before elections. Nafikiri tumejiandaa vyema zaidi.
Ungekuwa katika ballot na uweze kushinda election ukuwe president wetu wa nchi ya Kenya, kuna vitu gani ambavyo ungeweza kubadilisha ukicompare kwa sasa na wakati ambapo ungekuwa president wa nchi?
Vingi tu. Cha kwanza ni chakula, kwa sababu usipolisha watu wako hauna nchi. Okay? No food, no country. Okay? So food security ndio ingekuwa jambo langu la kwanza. La pili, affordable health services. Achana na mambo ya NHIF nini nini nini. Make sure kila village iko na dispensary ama hospitali kama mwanzo, alafu ile public health na kadhalika. Shida ya NHIF na hizi mbinu zingine ni uporaji, si ati ni ukosefu wa hela. So affordable healthcare. Alafu jambo la tatu nitaka kupigania free education. Kibaki alikuwa ameanzisha, lakini wale rais wawili wamemfuata hawajaendeleza. So nilitaka sana free education kwa primary na secondary, alafu tushushe kabisa zile ada za university degree ya kwanza kwa muda kidogo, alafu tuiondoe kabisa pia wao wapate free education, sababu ni responsibility ya kila society kuweza kuelimisha jamii. Alafu sasa mambo ya kazi, nilitaka kuwekeza kwa mbinu tofauti tofauti. Kwa mfano, unaona hizi ofisi zinatumika, iwe ni kwenye county, iwe kwa serikali, iwe kwa private sector. Watu wanafanya kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ama saa 11. Mi ningependa kuwe na shift kwamba zile afisi zitumike, so tunaajiri 100% more ya vijana na kadhalika,
Sasa unasema watu wangefanya kazi kutoka 6 hadi saa 4, saa 8.
kutoka 6 mpaka saa 8 kwa mfano, shift ya kwanza, alafu shift ya pili wanaanza saa 8 mpaka saa 4 za usiku, meaning hata ukienda Kisumu, Nairobi, Mombasa, bado zile services utazipata tu, na hiyo ita improve nini mambo ya economy.
Yes. Economy ya nchi.
Alafu tufungulie watu walio ughaibuni kwenye diaspora opportunity ya kwanza ya kuwekeza viwanda na kadhalika hapa nchini na kuwawekea zero rating. Alafu mimi nilikuwa tayari kupunguza ushuru because ukipunguza taxes watu wengi zaidi watalipa, lakini ukiongeza hata ile kidogo hautapata.
Kwa sababu sasa watu wataanza kukwepa. So nilikuwa nimetaka sana ile VAT ishuke mpaka 14% katika mwaka wa kwanza, alafu hatimaye tuisukume mpaka ije 12%. Alafu tuondoe taxes fulani, kwa sababu kwa mfano wewe ukienda kufungua hoteli unarundikiwa taxes kama zaidi ya 10. Eh?
Zinasababisha huwezi fanya biashara vizuri.
Ehe, yani sasa utalipia license, utalipia sijui health, utalipia food handling, utalipia, yani unalipiwa vitu vingi mpaka ile biashara inakuwa ni challenge.
Yes. Yes.
So alafu mwisho nilikuwa nataka sana kujumlishwa kwa vijana katika maamuzi, kwa sababu wazee ndio wanaamulia vijana mambo mengi. We need more young people in government. Yeah. Lakini kama ningepata fursa ya kuwa rais, mbali na mikakati ya kufufua nchi na kadhalika, mimi nilitaka sana uongozi wa kimaadili.
Yes.
Yaani sitaki watu kwenye serikali yangu ambao wamehusishwa na rushwa ama wizi, ufisadi na mambo kama hayo.
Ufisadi. Yes. Na jambo la hili ufisadi, ungekuwa president ungelipigania kivipi?
So kitu cha kwanza ni kutengeneza kuajiri watu ambao sio wafisadi, kwa sababu ufisadi huanzia juu, sio chini, unaanzia juu. Alafu pili, kutengeneza mambo ya procurement, ndio yanaharibu mambo ya tenders na kadhalika. Watu wanaibia pale, yaani kama kitu kiko 10,000 mtu anasema ni 18,000. Unaona, wizi unaingilia pale ya procurement. Alafu tatu ilikuwa ni kuwafunga wale ambao wameiba, kuwapa nafasi ya kurudisha, wasiporudisha basi tuwafunge, na pia kuifanya, yani kufanya corruption kuwa very expensive kwa kuongoza by example.
Mwananchi anayekutazama kwa sasa unaweza mpea usia upi?
Wasia wangu ni simple sana.
Yes.
Ikiwa tumeonja taabu ambayo tumeonja, halafu turudishe wale viongozi wale wale wale, haitakuwa tuko tu wajinga, lakini tutapoteza hata zaidi, kwa sababu ni kama tumezoea kuwa exploited. Naomba tuamke, tufunguke macho, tuone mpaka na macho ya ndani, wacha haya ya nje kwanza. Haya ya nje ninaona yanasumbua sana, so tuwe wajasiri kwa next election. Mimi naomba tuanze na mwanzo mpya, yani tusafishe Kenya, tuanze new start, tusirudishe wale viongozi wametudhulumu. So option si mbili, no, kuna option ya tatu ambayo tunatafuta, ambayo inamlenga mwananchi na utu na maadili na haki, alafu ugatuzi.
Kuna changamoto ambazo zinafanya waimbaji ambao wanaimba katika nyanja mbalimbali wanapitwa na changamoto mbalimbali. Changamoto kama wanapoimba unapata kuwa ako na ulemavu kidogo, wanaanza kudhulumu kama Music Copyright Company. Kuna himizo ipi ambao unaweza pea kama Music Copyright Company wale ambao wanafanya wako na ulemavu kidogo,
Yeah. So okay, ulemavu wa kimuziki ama ulemavu wa...
ulemavu wa kimwili au
Oh, okay. No. Mambo ya copyright yana affect wote. Wale walemavu na wale wasio na ulemavu. Ndio sababu umeniona nikiwa mstari wa mbele kutetea wanamuziki na wale wana sanaa. Maybe haujajua kwamba nilipeleka kesi kule kotini kuweza kupinga ile tax ilikuwa inawekwa kwa materials za kuduplicate muziki na tukapata orders za kususpend. Alafu pia tumekuwa tukifuatilia mambo ya MCSK na mashirika mengine kuwalipa wanamuziki.
Yes. Alafu kuna hii limezo, kuna waimbaji ambao wanakuja wanaanza kubadilisha, wanamsifu, wanaimba gospel, alafu wanabadilisha ki abrupt, wanaanza kuimba hizi nyimbo za dunia.
Huwezi kuwalaumu, huwezi kuwalaumu.
Unaweza wapa mnawapa wasia upi au unawaelezea wafanye jambo lipi?
No. Kila mtu ni afadhali awe na msimamo tu.
Yes.
Ila naamini kwamba kuna pia nafasi ya nyimbo ambazo pengine huwa haziitwi za evangelism ama worship ambazo ni za muhimu pia. Mfano, ni vizuri waimbaji waimbe kuhusu haki za kimsingi. Unakumbuka kama Eric Wainaina akiimba nchi ya kitu kidogo, yani kusafisha jamii kupitia maadili. Tuimbe nyimbo za afya, za balanced diet, yani inasaidia si direct kwa worship, ila ukijenga maisha ya mtu pia unamsaidia kuimarika katika nyanja zingine.
So nafikiri himizo langu ni watu waamue, ila miziki ya uchafu uchafu ndio mimi kidogo naona haina maana.
Okay. Asante sana. Tukimalizia kabisa mahojiano yetu na wewe, unaweza sema au unaweza wa mashabiki, uko na mashabiki wengi ambao wanapenda kufuatilia katika mtandao upi? Uko katika Facebook?
So kwenye YouTube niko kama Reuben Kigame TV.
Yes. Yes.
Kuna subscribe pale utapata material nyingi sana ya miaka mingi. Alafu kwenye Facebook ni Reuben Kigame, na kwenye X, ilikuwanga Twitter, siku hizi inaitwa X, niko @ReubenKigame HSC. Yeah.
Asante sana, imekuwa mahojiano ya moja kwa moja na mwanamuziki.
By the way, niko mpaka kwenye Instagram na pia kwenye TikTok. So utanipata kama Papa Kigame.
Asante. Asante sana, imekuwa mahojiano ya moja kwa moja na mwanamuziki mashuhuri hapa nchini Kenya na ambaye atagombea kiti cha urais mwaka 2027. Kutoka kwangu, jina langu ni Clinton Vozi.